Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Hebu angalia. Baba, lile goli kilo, yani kilo zake ni kilo 200. Sasa mimi nahisi wale kina Chakubanga walisema kwamba eti ametutumia salamu, nasema salamu zao hizo barua zao mbili, sisi tumepeleka nete tano kwanza. Tano hiyo.
Unamzungumziaje Ki Azizi?
Nasema na hizi salamu hizi zitakuwa zimewafikia. Yaani wao wamelala wako macho. Nasema tukutane Jumapili, twende tukamuonyeshe kazi. Tunakwenda kumnyoa mpaka unyawe yule.
Kwa hiyo Baleke ajiandae.
Nani Baleke?
Onyango.
Ndugu yangu Baleke. Baleke wao siku ya Jumapili na kwenda kumkarabati. Mimi nimekwambia magoli yote mita 200. Niletee Simbilisi mimi nimuonyeshe kazi. Wewe Jumapili ni siku ya kufurahi ndugu yangu. Wewe mimi nimekwambia tulia Jumapili uone. Eh bwana, hebu angalia leo. Angalia Fiston Kalala Mayele alivyoondoka na kijiji kule. Fiston Kalala Mayele Benzema Kongo. Yani kama ni kule mtaani kule. Yani wanasema mwenyekiti kaenda kaondoka na kijiji chote, mjumbe, mwenyekiti, mjumbe nyumba kumi. Raia wote kaondoka nao. Bwana, hizi salamu ziwafikie popote walipo. Nasema salamu hizi tunakwenda kumnyoa mpaka unyayo. Nimekwambia hivi, wamefunga vigoli vyao viwili kule. Wanasema kwamba kama ni darasani, wanasema darasa la pili. Mimi nimempa kitu cha 5. Nimempa kitu cha 5. Sasa huyo Simbilisi namtaka kwa udi na uvumba na mali, nende nikamuonyeshe kazi. Salamu na hizi zitakuwa zimewafikia. Tukutane Jumapili, twende tukawaonyeshe kazi.
Mzee Utopolo, Jumapili mashabiki wa Yanga waje na nini pa?
Jumapili mashabiki wa Yanga, kama mna vikapu nyumbani, mna ndoo, njooni. Hey, kuja na vikapu jamani. Hey, siku ya Jumapili tunakwenda kubeba lumbesa ya magoli. Unaona? Bwana ndugu yangu, na hizi nje hapa tulikuwa wote.
Unamwambiaje Manula?
Umeona amekuja na nazi yule nani yule Kaseja anakuja kutuletea ukinyemba sisi. Sisi ukinyemba sisi kwetu haupiti. Sasa imejulikana kwamba nani anatumia uchawi, lakini uchawi kwetu haujafua dafu. Sasa kapigika na nazi zake. Sasa huo alomtuma nasema nimepiga paka mpaka alomfuga. Hey!
Sasa unamwambiaje Manula ajiandae nini Jumapili? Manula.
Manula nampa Manula kwa taarifa alivyocheza na wale watoto walowavizia walevi wale.
Ki Azizi amerudi.
Anakwambia kaumia, kakwepa dabi hivi blockbuster ya Azizi Ki akidaka na mgawanya mapupu bandama figo na muua mi pale. Hey, anakuja mtu eti unajua nini? Unajua ule kule alikocheza Simbilisi kule. Waniulize mimi unajua mkoa Mbeya na mkoa Iringa, pua na mdomo. Kwa Simbilisi ameenda amekutana na mkangafu kanywa kule, mwisho wa siku anakuja kumlinganisha Baleke na Azizi Ki. Jamani, goli lina mita 200, goli lina kilo 200. Sasa hivi ungechana kwenye nyavu, sasa hivi tungekuwa naitafuta Morogoro. Hebu acheni kunywa huo uanzuki jamani. Sasa tunakwenda kuonyesha siku ya Jumapili.
Goli la Azizi Ki liwe ndio goli la msimu.
Wewe unasema?
Goli la Azizi Ki ndio liwe goli la msimu.
Baba, lile goli unajua sisi waga tunasifiwa na marais wengi. Tulipobeba kombe la Golden Leaf, tuliona posti ya